حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote, kabla ya kuingia katika hotuba yangu, jambo la kwanza ni kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna manufaa mengi sana na faida nyingi sana ambazo zinazopatikana mtu akiwa ni mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyofahamu, ni kufata amri zake ambazo Allah ameamrisha na kujiepusha na yale ambayo Allah ametukataza tusiyafanye. Hiyo ndiyo maana ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kiufupi. Vile vile, miongoni mwa faida zinazopatikana kwa mtu atakapokuwa ni mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa ni mwenye kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu anasema, inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika ya Mwenyezi Mungu anawapenda wacha Mungu. Na maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza takriban mara tatu, ikiwemo katika Suratul Imran aya ya 100, aya ya 76. Katika Suratul Imran aya ya 76 Allah akazungumza maneno haya, na vile vile katika Suratul Tauba aya namba 4 na namba 7 katumia tamko moja tu la kusema inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wacha Mungu. Hiyo ni miongoni mwa faida ambayo mtu ananufaika nayo atakapokuwa ni mcha Mungu. Kinyume chake, kama si mcha Mungu hutoweza kupendwa na Allah, na kama hutoweza kupendwa na Allah utapendwa na nani? Utapendwa na shetani. Kwa hiyo faida ya kwanza anayoipata mtu atakapokuwa ni mcha Mungu, anakuwa ni mwenye kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile faida nyingine mtu ananufaika nayo atakapokuwa ni mcha Mungu, anakuwa yuko pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama mwenyewe Allah alivyosema katika Qur'ani, wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, tambueni ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wacha Mungu. Vile vile aksu, kinyume chake, utakapokuwa si mcha Mungu utaweza kuwa na karibu na Allah na wala hautoweza kuwa pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yako. Na faida nyingi zimepatikana ambazo mtu akiwa ni mcha Mungu anazipata. Allah anasema katika sura mbalimbali, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiatihi wa yu'dhim lahu ajra. Hizi zote ni faida ambazo mtu ananufaika nazo pale ambapo atakapokuwa ni mcha Mungu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yoyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia matokeo yaliyokuwa mazuri. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na vile vile atamruzuku kwa namna ambayo hatoweza kutarajia. Kwa maana utapata riziki kwa namna ambayo hautoweza kutarajia, hii riziki nimeipata vipi, utakapokuwa ni mwenye kufata amri za Allah na kujiepusha na makatazo yake. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na yoyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia katika mambo yake yusra, wepesi. Allah atakufanyia wepesi katika mambo yako, isipokuwa utayapata haya pale ambapo utakapokuwa ni mwenye kudumu na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakufanyia wepesi katika mambo yako. Na aya nyingine ya mwisho Allah anasema waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiatihi wa yu'dhim lahu ajra, yoyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamfutia yeye makosa yake, wa yu'dhim lahu ajra, na atampa malipo yaliyokuwa makubwa. Kwa ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kunufaika na faida hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia mtu atakapokuwa ni mwenye kudumu katika kumcha Allah atanufaika nazo. Nikiingia katika hotuba yangu moja kwa moja, nitaelezea kuhusiana na toba. Ma maana toba? Ndugu zangu katika imani, ni nini maana ya toba? At-tauba maana yake arujuu ila Allahi, ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa tarkul maasiya, na kuacha maasia, wa nadmu ala fi'liha, na kujuta juu ya kuyafanya hayo maasia ambayo uliyoyafanya, walazmu ala adami al-audati ilaiha, na kuweka maazimio katika moyo wako juu ya kutokuweza kurejea kuifanya hiyo dhambi ambayo uliokuwa umeitubia. Hiyo ndio maana ya toba, arujuu ila Allah, kwa maana kufata yale ambayo Allah subhana aliyokuwa amekuamrisha, ndio arujuu ila Allah, kurejea kwa Allah. Wa tarkul maasiya, kwa maana uachane na yale yote ambayo Allah aliyokuwa amekukataza au yote ambayo Allah aliyokuwa ametukataza. Wanadamu ala fi'liha, na kujuta juu ya kuyafanya yale ambayo uliokuwa umeyafanya kabla ya kufanya toba. Utakapofanya toba, basi unatakiwa ujute kwa yale uliokuwa umeyafanya. Walazmu ala adami alaudati ilaiha, na kuazimia juu ya kutokurejea kuifanya tena hiyo toba ambayo uliokuwa umeitubia. Hiyo ndiyo maana ya toba. Na vile vile qala alulama, wamesema wanazuoni kuhusiana na toba, wamesema fa in kanat almaasiya, yatakapokuwa maasia baina alabdi wa baina rabbihi, yamefungamana baina ya mja na baina ya mja, na Mola, baina ya mja na baina ya Mola wake. Yatakapokuwa maasi ya namna hiyo, na maasi yanayofungamana baina ya mja na Mola wake ni yapi? Mathalan, Allah subhanahu anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii ni amri ambayo imekuja kwenye Suratul Bakara. Allah anasema imefaradhishwa juu yenu funga kama ilivyofaradhishwa kwa waliopo kabla yenu, lengo ili mpate kuwa ni wacha Mungu. Sasa hii ni amri na ni lazima kwetu sisi tutekeleze ibada ya funga kila mwezi wa Ramadhani unapokuwa umeingia. Ikiwa haukufanya haya ambayo Allah aliyosema ya kuingia katika funga, maana yake tayari ushafanya maasi yaliyofungamana baina yako na baina ya Mola wako. Allah anasema wa aqimu sala, nasimamisheni swala. Kwa maana swala tano ni lazima sisi tuzitekeleze, lakini utamkuta mtu Ijumaa mpaka Ijumaa ndo anaingia msikitini, au Ramadhani mpaka Ramadhani, Idi mpaka Idi, au mpaka yatokee matukio fulani ndo unamkuta msikitini. Tayari ukashafanya maasi yaliyofungamana baina yake na baina ya Mola wake. Na mengineyo, Allah anasema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, musikaribie zina, hakika yake imekuwa hiyo zina ni uchafu na ni njia mbaya. Kwa hiyo ukasema ana akrabu zina, mimi naikaribia zina, au ana adkhulu fi zina, kwa maana tayari ushafanya maasi yaliyofungamana baina yako Na baina ya Mola wako, na mengineyo aliyosema Allah na aliyokuwa ametukataza, usinywe pombe, usicheze kamari, biko, si nini, yote ni kamari, ni katika jumla za kamari. Tatumzuka sijui nani, zinatangazwa sana kwenye maredio, hizi zote ni kamari. Sasa Allah akashatukataza, ikiwa utafanya, maana yake tayari ushafanya maasi yaliyofungamana baina yako na baina ya Mola wako. Sasa wanazuoni wanasema fa in kanatil maasiya baina al-abdi wa baina rabbihi, yatakapokuwa maasia yamefungamana baina ya mja na baina ya Mola wake, basi maasia hayo thalathatu shurut, yana masharti matatu. Maasia hayo yatakuwa yana masharti matatu. Sharti ya kwanza wanazuoni wakasema ayukulia anil maasia, mtu kujing'oa kuacha yale maasi ambayo aliyokuwa ameyafanya. Ayukulia anil maasia au ala fi'li maasia, kujing'oa juu ya kuyafanya maasia. Utakapokuwa umefanya toba kuacha maasia, basi inatakiwa ujing'oe, usije ukaifanya hiyo dhambi ambayo ulikuwa tayari umeshaitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu katika Suratu Tahrim aya nambari 8 anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi ambao mlioamini tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala taubatan nasuha, tauba ambayo ni nasuha. Taubatan nasuha ni tauba gani? Yatubu al-abdu min adh-dhanbi thumma la yarji'u ilayhi wa la yaudu abada. Ni toba ambayo mtu anatubia kutokana na dhambi aliyokuwa ameifanya. Baada ya kuifanya dhambi akataka kutubia kurudi kwa Mola wake. Sasa hii dhambi utakayotubia usije ukaifanya na wala usije ukairejea milele. Hiyo ndiyo maana ya taubatan nasuha ambayo Allah subhana ametupa amri tutubie toba ya namna hiyo. Na vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ataibu minadhambi kaman la dhamba lahu, mwenye kutubia kutokana na dhambi ambayo aliyoifanya, basi mtu huyo anakuwa kaman la dhamba la, kama yule ambaye hana dhambi. Utakapokuwa umefanya dhambi kisha ukaja kutubia kutokana na dhambi hiyo, basi wewe unakuwa kama la dhamba la, kama yule ambaye hajawahi kufanya dhambi. Walmustaghfiru minadhambi wa huwa muqimun alayhi kalmustahzii bi rabbih, na mwenye kutaka msamaha, mwenye kuomba msamaha kutokana na dhambi aliyokuwa ameifanya, wa huwa muqimun alayhi, na yeye ikawa anaendeleza kuifanya hiyo dhambi aliyokuwa ameitubia, basi mtu huyu anakuwa kalmustahzii bi rabbih, kama yule ambaye aliyemjoki Mwenyezi Mungu au aliyomfanyia maskhara au aliyomtania Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanazuoni wanatuambia sharti ya kwanza ya kukubaliwa toba, utakapokuwa umerejea kwa Allah, basi unatakiwa ujing'oe kuacha hiyo dhambi ambayo uliokuwa umeitubia. Sharti ya pili, wanawazuoni wakatuambia ayandama ala fi'liha au ayandama ala fi'li al-masiya, kujuta juu ya kuifanya hiyo dhambi au kuyafanya hayo maasia ambayo uliokuwa umeyatubia. Utakapokuwa umetubia kutokana na maasia fulani ukarejea kwa Mungu, basi inatakiwa ujute juu ya hayo maasia ambayo uliokuwa umeyafanya. Imekuja riwaya kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu. Abu Huraira anasema kwamba sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yakulu. Kwa maana Abu Huraira amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ummati muafa illa almujahirina wa inna minal mujahirina an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amalan thumma yusbihu qad satarahu Allah fayaqulu ya fulanu amiltu al-bariha kadha wa kadha wa qad bata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu sitra Allahi anhu. Mtume anasema katika hadithi iliyotoka kwa Abu Huraira kwamba Abu Huraira akamsikia Mtume anasema kullu ummati, ummati wangu wote, muafa, ni wenye kusamehewa madhambi yao, illa almujahirin, isipokuwa mujahirin. Mtume akasema wa inna minal mujahirina, Na hakika miongoni mwa ambao mujahirin, ayyamala ar-rajulu bil-laili amalan, ni mtu kufanya wakati wa usiku jambo fulani la maasia. Baada ya kulifanya wakati wa usiku jambo fulani la maasia, thumma yusbihu, kisha anaamka asubuhi, qad satarahu Allah, hakika amemsitiri Mwenyezi Mungu kutokana na dhambi aliyoifanya usiku uliopita. Cha ajabu, baada ya kustiriwa na Allah dhambi aliyoifanya usiku, anaamka asubuhi anaanza kusimulia watu, ya fulani, ewe fulani, amiltu albariha, nimefanya jana usiku kadha wa kadha, nimefanya dhambi hii, nimefanya dhambi hii, nimefanya dhambi hii. Anaanza kusimulia ile dhambi ambayo aliyoifanya wakati wa usiku. Wakadibata, Mtume anasema, na hakika bwana huyu alikuwa amelala, yasturuhu rabbuhu, Mola wake alikuwa amemstiri, lakini wayusbihu, anaamka asubuhi, yakshifu sitra Allahi anhu, anaondosha stara ya Mwenyezi Mungu na kuanza kusimulia habari ambazo Allah alikuwa amemstiri nazo usiku wa jana alizokuwa amezifanya. Mafuhumu ya hadithi hii au maelezo ya hadithi hii yanakwenda sawa na zama zetu hizi. Utamkuta mtu mzima amefikia utu uzima, ujanani kuna mengi ambayo aliyoyafanya anayajua yeye na Mola wake, kafanya maasi mbalimbali aliyoyafanya, lakini cha ajabu anafikia utu uzima, anaona sasa yale maasi niliyoyafanya kipindi cha ujana hayafai kuyafanya tena, kwa kuwa nishaenda eji, nishavuka eji, kwa maana nishakuwa mtu mzima. Lakini cha ajabu ni kwamba baada ya kuwa ameacha yale maasi aliyoyafanya kipindi cha ujana, anafika utu uzima, anakumbuka dhambi aliyokuwa amefanya kipindi cha ujana, anaanza kukaa vijieni na vijana au na wazee wenzie, anaanza kusema mimi kipindi cha ujana nilikuwa kichupa au nilikuwa hivi hivi, maneno yanayozungumzwa zungumzwa, nilikuwa mwizi, nilikuwa jambazi. Anaanza kusimulia madhambi aliyoyafanya kipindi cha ujana, au nilikuwa napenda sana nyimbo za zamani, nilikuwa nasikiliza sana wakina watu fulani. Anaanza kusimulia maasia ambayo aliyoyafanya kipindi cha ujana, hali ya kuwa hakuna anayefahamu kwamba huyu mzee kipindi cha ujana alikuwa mtu fulani, lakini yeye anaanza kusimulia zile stori ambazo alizozifanya kipindi cha ujana. Sasa huyu Mtume ndo anasema hatoweza kusamehewa madhambi kwa kudhihirisha kwake haya madhambi. Na sio mzee, mpaka vijana. Unakuta kijana anatubu kwa Allah, anarejea kwa Allah, lakini cha ajabu akikumbuka maasi aliyoyafanya kipindi cha nyuma, anakaa maskani, anaanza kuwaambia wenzie kwamba mimi nilikuwa ninafanya haya, ninafanya haya, nilikuwa mwizi, nilikuwa jambazi, nilikuwa navuta bangi na kunywa pombe. Anaanza kusimulia maasi aliyoyafanya kabla hajaingia katika toba. Sasa hata huyu kijana kwa haya atakayokuwa anayoyafanya, Allah subhana atoweza kumsamehe, kwa sababu Allah kamsitiri kutokana na madhambi haya. Yeye anaondosha stara ya Allah na kuanza kusimulia yale madhambi ambayo aliyoyafanya kipindi cha wakati wa nyuma uliopita. Sasa ndio maana Mtume akasema kullu ummati muafa illa almujahirin, ummati wangu wote watasamehewa madhambi isipokuwa wenye kuyadhihirisha madhambi. Ukidhihirisha madhambi katika hali kama hii, fahamu ya kwamba hautoweza kusamehewa na Allah kutokana na dhambi hiyo. Kwa hiyo sharti ya pili, wanawazuoni wanasema ayandama ala fi'liha, mtu inatakiwa kujuta juu ya kufanya kwake maasia. Ukifanya maasia, basi inatakiwa ujute kila unapokumbuka maasia uliyoyafanya kabla ya kufanya toba, inatakiwa ulie na Allah, ujute, unyenyekee, ujiweke karibu zaidi na Allah. Pengine Allah anakukumbusha ili uzidi kujinyenyekeza kwake. Sasa baada ya kukumbuka maasia uliyoyafanya, baada ya kutubu, wewe unaanza kusimulia, basi fahamu kwamba hii toba yako uliyoifanya kutokana na maasia haya unayoyasimulia hayataweza kukunufaisha na chochote, au hii toba haitoweza kukunufaisha na kitu chochote. Kwa hiyo tutubieni kwa Allah na tujute kwa yale ambayo tuliyoyafanya, ikiwa tutakuja kuyakumbuka. Na sharti ya mwisho wanawazuoni wakasema katika zile sharti tatu, ayazama alla yauda ilaiha abada, aeke maazimio katika moyo wake huyu mwenye kutubia juu ya kutokurudia katika hiyo dhambi milele. Kwa maana utakapotubu, basi weka maazimio katika moyo wako kwamba sitoweza kuifanya hii dhambi milele baada ya kuwa nimeshaitubia. Ukiwa umekamilisha masharti haya matatu, basi wanawazuoni wanasema toba yako itakuwa imesihi. Kinyume na hapo, hautoweza Kukubaliwa toba yako. Vile vile ndugu zangu katika imani, Allahu aflahu bitaubati taibi min adh-dham'ani alwarid wa min al-aqimi alwalid wa min adh-dhalli alwajid. Allah subhanahu wa ta'ala aflah, anafurahi mno bitaubati taibi, kwa toba ya mtu ambaye amerejea kwake, min adh-dham'ani alwarid, kuliko yule ambaye aliyekuwa na kiu akayapata maji. Mathalani mtu kapita majangwani, sehemu ambazo tunazijua zina ukame, hakuna mti, hakuna kibanda, wala hakuna kivuli cha kujificha. Kafika katikati ya safari, kiu kimemkaba, maji yameisha aliyokuwa nayo, anakaribia kuondoka katika ulimwengu. Ghafla Allah anamtawalia kiwingu katika hiyo sehemu aliyokuwa alipo ya jangwa. Yule bwana unafikiri atakuwa na furaha kiasi gani? Kwa maana atakuwa na furaha ya hali ya juu kwa Allah kumnusuru kutokana na kile kifo kilichokuwa kinamnyemelea. Sasa furaha ya huyu haitofikia furaha ya Allah pale ambapo atakapokuwa amemuona mja wake ametubia toba ya kweli. Wa min al-aqimi alwalid, na kuliko mtu tasa kupata mtoto. Mtu kakaa muda mrefu hana mtoto, kaenda mpaka katika mahospitali kwa ajili ya kuangalia afya yake, vipimo vyote vimemwambia kwamba wewe hautoweza kushika mimba. Ghafla Allah anamletea matokeo mazuri, akaona ana dalili ya kupata mtoto. Kwa maana huyu mtu atakuwa na furaha ya hali ya juu kwa hiki ambacho atakachokiona, kwa sababu tayari alikuwa ashakata tamaa kutokana na kupata mtoto. Sasa furaha ya huyu haitoweza kuzidi furaha ya Allah pale ambapo atakapokuwa amemuona mja wake ametubu toba ya kweli. Wa min adh-dhalli alwajid, na kuliko yule ambaye aliyopoteza kitu chake cha thamani akawa ni mwenye kukipata. Mtu kapoteza kitu cha thamani katika maisha yake, miaka imeenda, ameshakata tamaa namna ya kukipata hicho kitu. Ghafla kwa namna ambayo hakuitarajia anakuja kukipata hicho kitu. Kwa maana huyu mtu atakuwa na furaha ya hali ya juu kwa hicho kitu ambacho alichokuwa amekipata muda mrefu alichokipoteza. Sasa furaha ya huyu haitoweza kuzidia furaha ya Allah pale ambapo atakapokuwa amemuona mja wake ametubia toba ya kweli. Kwa ndugu zangu katika imani, tujitahidini kutubia toba ya kweli na hali ya kuwa ni wenye kuyachunga haya masharti ambayo waliokuwa wametuelekeza wanawazuoni. Tutakapokuwa tumetubia toba ya kweli, tukawa tumeyafata haya masharti, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana budi kutusamehe madhambi yetu tuliyokuwa tumeyafanya. Kinyume na hapa, hatutoweza kusamehewa madhambi yetu ambayo tuliyokuwa tumeyafanya. Vile vile Allah subhana ni rahimu sana kwetu sisi. Kila unapoomba toba kwa Allah, Allah yupo tayari kukusamehe. Tena anasema katika Qur'an, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, musikate tamaa kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaghfiru dhunuba jami'an, anasamehe madhambi yote. Kila utakapoomba toba kwa Allah, yupo tayari Allah Subhana kukusikiliza mja wake, lakini uwe unafata masharti ambayo wametuwekea wanawazuoni ambayo tumetoka kuyatanguliza. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa huwa asdaqul qailina jalla jalal fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisailil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum maratan thaniya bitaqwallahi azza wa jal, faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara nyingine tena katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqad faza almuttaqun, hakika wamefaulu wale wenye kufata amri za Allah na kujiepusha na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba ya pili ni mwendelezo wa hutuba yetu ya kwanza. Tufahamuni ndugu zangu katika imani, faman taba ila Allahi taubatan nasuhan ansa Allahu jawarihahu wa biqaa al-ardi kullaha khatayahu wa dhunubahu. Tufahamuni ya kwamba yule ambaye atakayetubu taubatan nasuha, toba ambayo nasuha, na tushasema taubatan nasuha ni tauba ambayo yatubu al-abdu min adh-dhanbi thumma la yarji'u ilayhi wala yaudu abada. Mtu anatubu kutokana na dhambi aliyoifanya, baada ya kutubia kutokana na dhambi hiyo, thumma la yarji'u ilayhi wala yaudu abada, arejei katika hiyo dhambi na wala arudi milele. Hiyo ndio taubatan nasuha. Sasa faman taba ila Allahi taubatan nasuha, yoyote atakayekuwa ametubia kwa Mwenyezi Mungu toba ambayo nasuha, toba ya kweli ya kuachana na maasia ambayo aliyokuwa ameyafanya, baada ya kutubia, basi mtu huyu ansallahu hafidhaihi ay jawariha, Mwenyezi Mungu atavisahaulisha viungo vyake vyote katika mwili wake. Imepokelewa katika Qur'an kwamba viungo siku ya Kiyama vitakuwa ni vyenye kututolea habari kwa haya ambayo tunayoyafanya. Sasa utakapokuwa umetubia kwa Allah, ukweli wa kutubia, tauba ambayo ni nasuha, Allah atavisahaulisha viungo vyako kukutolea ushahidi siku ya Kiyama. Vile vile ardhi hii tunayoikanyaga, tunafanya tunayoyataka, tufahamuni ya kwamba siku ya Kiyama itakuja kututolea ushahidi kwa haya maasia ambayo tunayoyatenda katika huu ulimwengu. Na ushahidi upo katika Suratu Zilzala, ukirejea katika aya ya 4, Allah anasema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama hiyo, tuhadithu, ardhi itazungumza, akhbaraha, habari zake zote, kwa maana tuhadithu bima amila alamiluna ala dhahriha, itasimulia ardhi bima, kwa yale ambayo amila alamiluna ala dhahriha, walioyafanya wenye kuyafanya katika mgongo wake. Leo hii tunatembea katika sehemu tofauti tofauti, tunakanyaga kila pande katika ardhi, tunamkosea Allah makosa mbalimbali. Sasa hizo sehemu unazokanyaga siku ya Kiyama zitakuwa ni zenye kukutolea ushahidi kwa hayo maasia ambayo unayoyafanya katika hiyo sehemu ambayo uliokuwa umeikanyaga. Vile vile imekuja katika hadithi, Abu Huraira radhiallahu anhu amepokea hadithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Siku moja qaraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama hadhihi alaya, Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja alisoma aya hii inayosema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku ya Kiyama ardhi itazungumza habari zake. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kusoma aya hii, ikabidi awaulize wanafunzi wake masahaba radhiallahu anhu, atadiruna ma akhbaruha, hivi munajua ni zipi habari ambazo ardhi itazungumza siku ya Kiyama? Masahaba ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwauliza jambo wanasema Allahu wa rasulu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wajuzi zaidi wa hizo habari ambazo siku ya Kiyama ardhi itazizungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawafundisha masahaba zake kwa kuambia, fa inna akhbaraha Hakika habari ambazo zitakazozungumzwa na ardhi siku ya Kiyama, antashhada ala kulli abdin wa ama, ni hiyo ardhi itamtolea ushahidi kila mja wa kiume na mja wa kike, bima amila ala dhaharia, kwa yale ambayo aliyoyafanya katika mgongo wa ardhi. Ulikuwa unaenda hapa unakanyaga sehemu fulani, unamwasi Allah katika sehemu hiyo, unaenda huku unamwasi Allah katika sehemu hii. Sehemu zote Allah subhanahu wa ta'ala atazijalia ni zenye kukutolea ushahidi kwa hayo utakayokuwa unayafanya katika huu ulimwengu. Kwa hiyo tutahadhari sana na jambo hilo ndugu zangu. Tukiwa tunakanyaga sehemu, tujue kwamba tutakachokifanya katika sehemu hiyo basi siku ya Kiyama kitakuja kututolea ushahidi. Mtume akasema fahadhihi akhbaruha, hizo ndio habari ambazo zitakazoweza kuzungumza siku ya Kiyama na ardhi. Sasa utakapokuwa umetubia kwa Allah, ni mengi ambayo tumeyafanya katika sehemu tofauti tofauti. Tumekanyaga sehemu hii, tumefanya haya ya kumuuzi Allah ambayo Allah hayampendezi. Sasa hayo yatakuja kukutolea ushahidi siku ya Kiyama ulioyafanya katika sehemu hiyo. Lakini utakapokuwa umetubia kwa Allah taubatan nasuha, toba ya kweli, toba ya kufata masharti yanayotakiwa, basi Allah atasahaulisha hizo sehemu na hazitoweza kukutolea ushahidi wewe siku ya Kiyama. Na sio sehemu tu, mpaka viungo katika mwili wako, mikono, miguu, macho, masikio, ngozi, vyote hivyo vilivyo katika mwili wako vitakuwa ni vyenye kukutolea ushahidi siku ya Kiyama. Na ushahidi wa hilo lipo. Allah subhana katika sura Yasin aya ya 65 anasema, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-yawm, leo, nakhtimu ala afwahihim, tunaifunga midomo yao. Allah anasema siku ya Kiyama Allah ataifunga midomo yetu kwa haya tutakayokuwa tunayafanya duniani. Siku ya Kiyama Allah ataifunga midomo yetu. Watukallimuna aidihim, na itazungumza nasi mikono yao. Kwa maana mikono itazungumza, itatutolea ushahidi kwa haya tunayoyafanya maasia katika ulimwengu. Watashhadu arjuluhum, na vile vile itawatolea ushahidi miguu yao, bimakanu yaksibun, kwa yale ambayo waliokuwa wanayachuma duniani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni hatari sana, tunatakiwa tuichunge sana viungo vyetu kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayamridhishi. Na katika Suratu Nur vile vile katika aya ya 24 Allah anasema, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Siku hiyo ya Kiyama, tashhadu alaihim alsinatuhum, zitawatolea ushahidi juu yao ndimi zao. Ulimi wangu, ulimi wako utakutolea ushahidi siku ya Kiyama. Wa aidihim, na mikono yao itawatolea ushahidi siku ya Kiyama. Wa arjuluhum, na miguu yao itawatolea ushahidi siku ya Kiyama. Bima kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wanayafanya katika huu ulimwengu. Sasa tunatakiwa tuwe makini katika viungo vyetu. Ikiwa unafanya miamala na mkono, basi jitahidi kufanya miamala iliyokuwa mizuri. Unafanya muamala na miguu, basi fanya miamala iliyokuwa mizuri na miguu yako. Mdomo, masikio, macho ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvichunge sana katika harakati zetu za kutafuta maisha, hata tukiwa tupo nyumbani, kwa sababu ukifanya maskhara viungo vyako vitakutolea ushahidi siku ya Kiyama. Na baada ya kutolea ushahidi, kama ulikuwa umeangamia, basi wewe utakuwa ni katika watu ambao wenye kujuta siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sasa huyu mtu ambaye atakayetubia toba ya kweli, basi Allah atasahaulisha viungo vyake vyote katika mwili wake, atasahaulisha sehemu za ardhi zote alizokanyaga katika kufanya maasia, hazitoweza kumtolea ushahidi siku ya Kiyama baada ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidini katika hilo na tumuombe Allah subhanahu atujalie mimma yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala nabiyyi rahma wa adil amanati wa shafi'il umma wa ala alihi wa sahbihi fi kulli muhimma, khususan minhum khulafa ar-rashidin.
Amir al-Mu'minin Sayyidina Abu Bakr Siddiq wa Amir al-Mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab wa Amir al-Mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan wa Amir al-Mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib wa ala baqiyati al-asharati al-mubashirati bil janna wa ala sa'i sahabati ridwanullahi ta'ala ajma'in. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innahu huwas samiul qarib wa huwa al-samiul. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba wa aqimus salat.